Hai, jambo. Karibu sana katika kipindi chetu cha Kiswahili popote pale ulipo. Leo tunajifunza Kiswahili na ni katika grade ya tatu, grade ya tatu. Kwa hivyo umekaribishwa sana popote pale ulipo unapoendelea kujifunza na Kiswahili. Waswahili wanasema Kiswahili kitukuzwe. Karibu. Basi karibu sana. Leo tunajifunza, kipindi chetu ni kuhusu alama za uakifishaji ama alama zinazotumiwa katika uakifishaji. Wacha nipigie mstari. Kwa hivyo andika mada ambayo ni alama za uakifishaji, kisha upigie mstari. Tunaanza na alama hii inacheka hapa. We alama unaitwa nani?
Mimi ni alama hisi au mshangao.
Hii inaitwa alama hisi au mshangao. Hutumiwa kuonyesha mshangao. Kwa mfano, salale, woi, ala, kumbe. Asante sana. Tuende katika alama nyingine. Alama hii nawe unaitwa nani?
Mimi ni kiulizi.
Kiulizi hasa. Asante sana. Alama hii ya kiulizi hutumiwa kuulizia swali. Unapoulizia swali ni lazima utumie alama hizi. Kwa mfano, kwa nini unapenda Kiswahili? Je, wanafunzi walizuru mbuga gani? Mama alinunua nini sokoni? Kisha unatuambia. Hiyo ni alama hizi. Asante sana alama hizi. Je, nayo alama hii ni gani? Hebu tuione.
Mimi ni mabano.
Mabano, alama ya mabano. Kwa lugha nyingine pia huitwa parandesi. Alama ya parandesi hutumiwa katika mtihani ama madarasa ya juu kama darasa la 5, la 6, la 7 na la 8. Alama ya parandesi hutumiwa kuonyesha maneno ambayo si ya msingi kutamkwa ama si lazima tu tuyatamke. Hiyo ni parandesi ama mabano. Hebu tuende tena katika alama nyingine.
Mimi ni kituo.
Hii ni alama ya kituo. Kituo ni full stop kwa Kiingereza. Kituo ni alama ambayo unapotunga sentensi yako kisha lazima ikamilike. Ikishakamilika lazima uweke nini? Full stop ama kituo. Asante sana. Kwa mfano, mama alinunua kalamu, kitabu na wino. Kisha unaweka alama full stop, kituo. Twende katika alama nyingine. We, hii alama inakaa kenda. Inaitwaje?
Mimi ni koma.
Naam, hii ni alama ya koma. Koma hutumiwa kama kipumuo. Unapoandika sentensi ama unaweza kuandika kwa mfano, unataka kutuambia mama alinunua nini sokoni? Mama alinunua kalamu, unaweka koma. Unaandika tena kitabu, koma, ndizi na simu. Sawa sawa. Kunayo alama nyingine hapa inakaa 66 na inaisha na 99. Sijui kwa nini alama hizi zimenuna. We, kwa nini mnanuna?
Sisi hutumiwa pamoja.
Ni shida gani? Shida gani sasa? Hebu tuambie, mbona kwani nyinyi ni kina nani?
Sisi ni alama ya mtajo.
Alama ya mtajo. Hii ni alama ya mtajo. Unapotamka ama kunukuu sauti ya mtu, lazima utumie alama ya mtajo. Alama ya mtajo. Alama ya mtajo. Alama ya mtajo ni sharti na ni lazima tuitumie unaponukuu sauti ya mtu. Asante sana katika kipindi hiki kinapoenda kukamilika, basi nataka kukupa zoezi. Nataka kukupa zoezi. Naomba kukupa zoezi. Hivyo acha kwanza nifunge kipindi changu vizuri kwa sababu tumejifunza kuhusu hizi alama za mtajo. Hizo alama za mtajo ambazo tumezifunza, usisahau. Tumesema alama, acha nizifute ndio nione kama unaweza kuzikumbuka wewe mwenyewe. Naendelea kufuta tu, acha nizifute ndio sasa nikuulize wewe mwenyewe. Hebu niambie, hizi ni alama za uwakilishaji. Tumesemaje hii alama? Hii alama inaitwaje? Hii inaitwaje hii? Ehe, hapo shauri yako. Na hii nayo inaitwaje? Sawa sawa. Na hii nayo inaitwaje? Wewe una habari. Na hii nayo ni gani? Kwa nini unasahau haraka hivyo? Na hii nayo ni gani? Oi. Sawa sawa. Basi Kama vile tumesema ya kwamba hizi ni alama za uakifishaji. Hizi ni alama za uakifishaji na zinakuwa nyingi tena nyingi sana. Nataka kukupa zoezi. Kabla niendelee, nataka kukupa sentensi hapa, wewe mwenyewe uniwekee ni sentensi gani. Haya basi, kazi ndiyo hii. Weka alama hii ya mshangao au alama hii ya kiulizi au alama hii ya kituo mwishoni mwa sentensi hizi. Kwa hivyo nitakupa sentensi ya kwanza. Sentensi ya kwanza inasema hivi, nafikiri unaiona. Je, wanafunzi walizuru mbuga gani? Hilo ni kama swali. Basi kama ni swali, utaweka alama gani? Na ni rahisi sana. Unaweka alama ya kiulizi, si unaitambua? Basi alafu baada ya hiyo, kwa nini unapenda Kiswahili? Haya ni yale maswali nilikuwa natumia hapo mwanzoni. Hebu tazama basi tuambie, ni kwa nini unapenda Kiswahili? Tutaweka alama hisi ama ni alama kiulizi ama ni alama ya alama ya hisi ama mshangao ama ni kiulizi ama ni kituo. Kwa nini unapenda Kiswahili? Sentensi ya tatu, mama alininunulia kalamu, kitabu na wino. Tutaweka alama gani hapo? Basi mpira uko kwako. Tutaendelea kutoka hapo hadi kipindi kingine cha Kiswahili. Asante sana. Ukikifurahia kipindi hiki chetu katika mtandao, basi nenda hapo katika simu yako, sign in kwa Google ama kwa YouTube, kisha subscribe ama ufinye hiyo alama inakaa hapo kiulizi, hiyo alama iko hapo ambayo ni ya like, ama ucomment hapo chini, tutafurahia. Unaweza pia ukamshare mwenzako akaweza kupata kipindi hiki na vinginevyo katika mtandao wetu. Asante sana na Mungu akubariki. Bye bye. Please subscribe.